Tumetembelea katika shamba darasa hili ama eneo la Rikolto na tumekwambia Rikolto wanatekeleza mradi unaitwa AgriConnect, na tayari tupo na Bwana Praygod Malisa ambaye yeye ni mtu wa utawala na usimamizi wa fedha hapa Rikolto. Karibu sana Bwana Malisa, uweze kutuambia mjumuisho wa vyote, nini ambacho kinafanyika katika eneo hili.
Asanteni sana na karibuni sana. Kama ulivyotangulia kusema, naitwa Praygod Malisa, ni mtu wa utawala na usimamizi wa fedha, ofisi za Rikolto Mbeya, na hapa tuko kwenye kipando au tuko kwenye maonyesho ya NANENANE. Kama unavyoona hapa tumeandaa vitu mbalimbali vya kuwaonyesha wakulima na watu wote wanaohusika kwenye sekta hii ya kilimo. Tunaonyesha teknolojia mbalimbali za umwagiliaji kwa kutumia njia ya matone na kwa kutumia pia nguvu ya jua ambayo ni sola. Vile vile kwenye banda letu kuna watu mbalimbali au waongeza thamani, pia tunafundisha masuala ya lishe, pia tuna support au kuwasaidia wale wanaodili na usambazaji wa pembejeo. Kwa hiyo kwa siku ya leo ukifika kwenye banda letu utakutana na hao wasambazaji wa pembejeo, utakutana na watu wa usalama wa chakula wanaofundisha namna ya usalama wa chakula, utakutana na wajasiriamali wadogo ambao wameongeza thamani kwenye mazao ya mboga mboga na matunda. Vile utakutana na watu wa lishe ambao watatufundisha namna ya ulaji bora ili afya zetu ziendelee kuboreka.
Okay.
Yeah. Vile vile kuna wafugaji wa small mammals au sungura, simbilis pamoja na sungura. Kwa hiyo pembeni ya banda letu tu utakutana na wao na wao watakueleza faida, na hiyo ni moja ya eneo la lishe pia, namna ya ulaji bora, namna ya jinsi faida zake kuanzia nyama yenyewe mpaka na bidhaa au zote zinazotokana na mnyama sungura. Yeah.
Asante. Nakushukuru sana, nafikiri mengi nitayapata huku ambako tunaenda sasa.
Yeah. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa fuatana nami msikilizaji na mtazamaji wa Shamba Hub katika eneo hili la Shamba Darasa, lakini pia eneo ambako AgriConnect tutafahamu mengi kutoka kwao. Miongoni mwa wadau ambao tumekufahamisha wanaotekeleza mradi huu wa AgriConnect ni pamoja na Simsola, na tumekwambia Simsola wanajihusisha moja kwa moja na masuala ya umwagiliaji. Sasa tuko hapa na afisa umwagiliaji, afisa nani?
Afisa mauzo.
Afisa mauzo atatutambulisha anaitwa nani, alafu tuweze kuzungumza naye machache. Karibu sana.
Ndio, asante sana. Kwa majina naitwa Richard Ndimila, ni afisa mauzo wa kampuni ya Simsola. Na watu wengi wanaweza kawa wafahamu kuhusu Simsola, lakini kwa ufupi tu Simsola ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji na usambazaji wa pampu ambazo zinatumia sola kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Sasa lengo kubwa la kuja na hizi pampu za sola ni kwa sababu tumeona changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye sekta nzima ya umwagiliaji. Yaani kwamba kuna watu wapo sehemu ya mbali ambao wanatumia pampu za mafuta ambayo wanapata gharama endelevu kila siku. Umeona? Sasa lengo kubwa ni kuweza kumsaidia mkulima kumuondoa hizo gharama endelevu ili aweze kupata kitu cha uhakika cha kumwezesha akae nacho kwa muda mrefu. Ndio, kwa hiyo ndio.
Namna gani mnawasaidia sasa wakulima kuondokana na kilimo kile ambacho tumekizoea siku zote na hatimaye kuja kwenye kilimo hiki cha umwagiliaji wa kisasa?
Ndio, uzuri wa hizi pampu zetu zina faida kama mbili tatu ambazo naweza nikazielezea. Ni kwamba faida kubwa ya pampu yetu ni kwamba inamsaidia mkulima aweze kufanya kilimo muda wote wa mwaka. Yaani asishie tu kile kipindi cha mvua, lakini aendelee hata kile kipindi cha jua. Umeona? Lakini faida ya pili inampunguzia mkulima gharama endelevu. Yaani mfano leo akiweka mafuta, kesho ataweka mafuta, mwaka ujao ataweka mafuta, ni gharama ambazo haziepukiki. Lakini kupitia umeme wa jua inaweza ikamsaidia mkulima aweze kuondokana na hizi gharama zote na akaendelea na kilimo. Umeona, muda wote wa mwaka. Umeona? Kwa hiyo lakini sisi pia tuna pampu aina tofauti tofauti kulingana na uhitaji wa mhusika. Kwa sababu tunaamini kuna mtu ana mto unamzunguka, lakini kuna mtu mwingine ana kisima karibu. Umeona? Kwa hiyo kuna pampu za mtoni lakini pia kuna pampu za kisimani. Kwa hiyo ili mhusika tuweze kumpa hii pampu ya sola, huwa tuna kitu tunafanya kinaitwa survey. Survey tunamtembelea mteja sehemu yake ya anayofanyia shughuli, yani shambani au nyumbani. Baada ya kumtembelea mhusika eneo lake la shughuli, tunaenda kuangalia vitu tofauti tofauti.
Je, ana chanzo cha maji? Umeona? Kama ni mto basi je, kuna umbali wote kutoka mtoni mpaka kwenda shambani? Lakini kama pia ana kisima, tunabidi tupime hicho kisima tuweze kuangalia kisima kina urefu gani, kwa sababu hizi pampu zinatofautiana urefu hivyo. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo yote survey ndio tunaweza tukabaini aina gani ya pampu ambayo inaweza ikamfaa muhusika. Yeah. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo kitu ndio mkulima tunaweza sasa tukashare naye bei ya pampu. Umeona? Na uzuri wa sisi kwamba tuna aina mbili za malipo. Unaweza ukalipa kwa keshi na unaweza ukalipa kwa installment. Kwamba tunaamini kwamba sio kila mtu anaweza kalipa hela yote. Kuna mwingine ana kidogo. Kwa hiyo hatumnyimi pia hiyo fursa ya kuweza kupitia hicho kidogo aweze kupata pampu. Umeona? Yes.
Anaweza kuja mkulima mmoja mmoja au wa kwenye makundi?
Anaweza akaja mkulima mmoja mmoja na pia hata kwa kikundi pia wanaweza wakapata hii pampu ya sola. Ndio. Asante sana.
Hizi unazoziona mbele yako ni baadhi ya bidhaa na mazao ambayo yametokana na wakulima ambao wamejihusisha moja kwa moja na mradi huu wa AgriConnect. Kama ambavyo umeziona zimeongezewa thamani, wako wadau mbalimbali kama tulivyokutajia, lakini moja kwa moja tutaenda kuongea na mdau mwingine muhimu kabisa ambao wao wanahusika na viuatilifu. Kwa hiyo tutafahamu mengi kutoka kwake. Habari ya saizi?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Salama. Mtazamaji wa Shamba Hub atatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zedekia Elfadi Luvanda, ni bwana shamba kutoka kampuni ya Obo Investment ambayo inajihusisha na usambazaji wa pembejeo za kilimo, na huwa tunajikita kwenye mikoa kadhaa kadhaa, na hususan kwa sasa hivi tumebezi sana mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Rukwa na Katavi. Na hususan kwenye huu mradi wa AgriConnect, Obo kama Obo pia amekuwa ni mdau mmojawapo ambaye anaenda kuchangia au kuboresha ule mnyororo wa thamani kwa ajili ya kuhakikisha watu waliopo kwenye huu mradi wanaweza kupata pembejeo bora kwa uhakika. Na isitoshe katika mazingira haya hapa pia huwa itokei kuwapatia tu pembejeo bora. Tunasema huwa tunahakikisha tunapatia na teknolojia. Na teknolojia moja hapo ambao huwa tunahakikisha wakulima wetu wanapata ndo kama hii hapa ya umwagiliaji. Mtu anaenda kupelekewa, anafungiwa na anaelekezwa namna gani ya kutumia na anapewa ni tija gani anaweza kaipata akiwa anatumia mfumo kama huu hapa. Lakini kitu kingine tunajaribu kuwaelekeza na yani tunaweza kufanikisha ili swala kuwaelekeza wakulima ni namna gani wanaweza akaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili kila mtu aweze kunufaika katika mnyororo wa thamani. Mojawapo tunahakikisha tunawapatia mbolea ambazo ni bora, tunawapatia mbegu ambazo ni bora, alafu tunawapatia pia na viuatilifu kutoka kwenye vyanzo maalum. Sasa kitu kama hicho hapo ndicho kinachohamasisha, ndio maana hata sasa hivi tuko kwa pamoja, na ukiangalia nadhani kutoka kwenye mmetoka hizo products zenyewe mmeziona ni zile zenyewe zimetoka kwenye mashamba ya wakulima ambao tayari tulikuwa tumefanya nao hizi shughuli kwenye mradi. Ndio hivyo hapo vitu ndio thamani zinazoonekana hizo zote ni matunda moja hapa yanayotokea kwenye huu mradi wa AgriConnect.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hapa viuatilifu ndo mkulima akija atapata elimu zaidi maana yake.
Mkulima hapa akifika lazima kitu cha kwanza kuna baadhi ya mambo ambayo tunayazingatia. Ina maana hatuko tayari kuhakikisha mkulima tunampatia tu bidhaa kama bidhaa. Kuna vitu fulani ambavyo tunavizingatia. Mkulima akisema bwana nahitaji labda kiuatilifu, sawa. Kikubwa ni lazima niweze kumuhoji au kumdadisi kusema ni kiuatilifu gani anachokihitaji akapiga kwenye zao gani. Alafu hilo zao hilo mimi ndo nitaweza kulisaminisha kusema ile zao linahitaji kiuatilifu ambacho kitahitaji kukaa muda gani ili mtu anavyoenda kutumia ile bidhaa, sawa, ile sumu hiyo imeisha ndani yake. Na kuna issue ya tunakuwa na mbolea pia. Mbolea pia hizi hapa tunatumia sana za kampuni ya Yara, maana tumeona kidogo thamani yake iko juu. Na hizo hapo zimejigawa makundi tofauti tofauti kufuatana na uhitaji wa mmea. Kwa hiyo hata mkulima kitu chenye anafika hapa kabla hajapata hiyo mbolea huwa na penyewe lazima nimuulize baadhi ya maswali. Nitamuuliza hii mbolea unaenda kupeleka kwenye zao gani? Na hilo zao lina hatua gani? Kwa sababu gani? Kila zao linakuwa na virutubisho maalum ambavyo vinahitajika kwa hatua fulani. Kwa hiyo mimi hapo ndo naweza nikakaa naye chini na kumwambia bwana, mmea wako unahitaji virutubisho vya aina fulani, na hivyo virutubisho vya aina hiyo hapo vinapatikana kwenye mbolea aina fulani. Kwa hiyo ndo namuelekeza namna gani ya kwenda kutumia na namna gani ili iweze kumletea tija. Ina maana tumshauri pia aweze akatumia hivi hivi tu kuirusha kama juu ya ardhi au kwenda kuimwaga tu ovyo ovyo au kutumia wakati wa jua kali. Maana yake kuna ubora fulani unaohitajika. Pia anapochukua hivi vitu lazima tumpe elimu namna gani ya kuweza kuhifadhi hivi vitu. Kwa mfano hizi pembejeo zote kwa ujumla, tukianzia mbegu na viuatilifu, lazima viwe mbali na mazingira watu wanaoishi, hususan watoto, na mbolea namna gani ya kwenda kuzitunza, maana yake haitaki kuweka ovyo ovyo tu. Ndio pia vitu kama hivi hapa ni elimu ambazo tunaenda kuwapatia hiki kipindi cha Nane Nane.
Okay.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana. Asante sana kama ulivyosikiliza kupitia mradi huu wa AgriConnect ambao kwa wadau wa Rikolto tumeongea nao masuala mengi sana kuhusiana na shamba darasa ambao umeelewa nini ambacho kipo hapa na bidhaa ambazo tayari zimeshaongezewa thamani umeziona hapa kwenye mradi huu. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Shamba Hub na msikilizaji wa Shamba Hub.